Mapya katika kundi ambalo liliwahi kuwepo la The Mafik. Na imani kipindi wakati linafanya kazi ulikuwa bado hujawa kwenye nafasi. Una kipi cha kuzungumza leo ukiwa umepata nafasi ya kundi hili likiwa limerejea tena?
Kwanza awamu ya yote lazima tumshukuru Mungu kwa sababu hata kama watu wanarejea kwenye game hawakuwepo, hiyo lazima tumshukuru Mungu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Lakini pia kumbuka kwamba hawakuwepo wakati huo, hata mimi sikuwepo, lakini yawezekana hata Dr. Samia Suluhu Hassan naye hakuwepo.
Ndio.
Kwa maanake, kwa nini wanarudi? Maanake ni mazingira ya serikali kwamba yamezidi kuwa mazuri, na kwa lazima tumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba mazingira ya uwezeshaji katika sanaa yanaendelea kuimarika, na ndio maana kutakuta wale walioacha sasa hivi wanarudi kwa kasi, kwa sababu mazingira ni rafiki. Lakini kipekee sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tunamshukuru Mungu, lakini tunamshukuru sana Dr. Damas Ndumbaro, waziri wetu wa utamaduni, sanaa na michezo. Tunamshukuru sana Mwana FA, naibu waziri, lakini pia tunamshukuru Gerson Msigwa Jembe, katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwamba mambo yanaendelea kuwa mazuri, na ndio maana wasanii wale waliofikiri ndoto zao za sanaa zinakwenda kupotea, lakini sasa ndio wanarudi. Lakini sasa kipekee nikirudi kwenye Baraza la Sanaa la Taifa, sisi umekuwa ndio moto wetu. Sasa hivi tuna mwaka mmoja. Yani maanake tuna mwaka mmoja, maanake ni mimi kama kiongozi kama timu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa, kwamba falsafa yetu sasa hivi ni kuwawezesha wasanii zaidi, na swala la kudhibiti wasanii hicho sio kipaumbele chetu.
Sawa, ni kundi ambalo limekuja mezani kwako kaamba kuna hili kundi. Kwanza ulivyolipokea na namna ambavyo umeona litaweza kufanya kazi zao. Ukiwa kama taratibu, baraka zako zikoje kwenye hilo?
Ya, kama msimamizi wa tasnia hii ya sanaa, kwanza mimi nimefurahi. Nimefurahi kwamba wana sababu zao, lakini kilichonivutia zaidi ni ile simu kwamba tunaanza au tunarudi, tunaanza na Mungu. Na ndio maana hata mimi nilipoanza kuzungumza nimesema naanza tunamshukuru Mungu, na wao wanaanza na Mungu. Maanake hiyo falsafa yao imenivutia sana. Maanake nini? Kwamba wataenda kufanya vizuri zaidi, kwa sababu sisi binadamu tumeumbwa katika hii dunia, lakini kila tunachokifanya lazima tuanze na Mungu. Kwa hiyo hiyo falsafa yao imenifurahisha sana, na ndio mimi niko hapa kwa ajili ya kuwasapoti wao.
Makundi ya muziki sio mengi na yanapotokea mara nyingi huwa hayadumu. Na wengine wanapokuja wanaposhindwana kikazi zinakuja kutokea mitafaruku, baadaye ndo unasikia labda weekend BASATA kulalamika na vitu vya namna hiyo. Kundi hili ulipoletewa kujihadhari na vitu vya namna hiyo, ili baadaye hata wakishindwana kikazi kila mtu anapoamua kuja kuendelea kivyake isitokee shida. Kuwa na busara zako, umezungumza nini ama umesema nini ama umefanya nini au maamuzi yapi umeyachukua?
Ya, umeuliza swali zuri sana. Unajua makundi hasa ya muziki wa dance yako mengi, lakini kipekee kabisa kwenye hili kundi na sisi linatupa picha moja kubwa tu kama serikali. Watu wanasema muziki wa dance umepotea, muziki wa dance umepotea, muziki wa dance umepotea. Lakini tunapozungumzia makundi yanapokuwa yanarudi kama haya, sisi kama Baraza la Sanaa ya Taifa tunajivunia sana. Lakini tunaamini kabisa kwamba hayajapotea, ila yako kwenye mikono salama kwa wakati husika, na hasa wakati huu ambapo sanaa ya nchi ya Tanzania imepewa kipaumbele. Na tuna takwimu kubwa tu. Sisi sasa hivi Baraza la Sanaa ya Taifa tunazungumza kitakwimu. Hatuzungumzi habari ya hivi na hivi, tunazungumza kitakwimu. Tukisema kwamba mwaka huu au mwaka jana tuna wasanii zaidi ya 192 walienda nje ya nchi, lakini mwaka huu, hiyo ni mwaka jana, tunasema wako 400 plus.
440 na 40 na
440 na plus. Na tunaposema kwamba wameleta maokoto, tuna uhakika. Ndio maana tunasema kwamba kwa mwaka huu tu ukigombea na mwaka jana, zaidi ya wasanii 440 wamekwenda nje ya nchi na maokoto yao yanasomeka 13 billion Tanzanian shillings.
Bilioni 13.
Bilioni 13.
Bilioni 13 Tanzanian shillings.
Zinaweza.
Na huo mchakato tutawapatia muda si mrefu.
Na swali hapo.
Tuna mchakato tunawapatia muda si mrefu. Kwa hiyo nataja hizi takwimu ili kuwahakikisha Watanzania na wale wanaofuatilia swala zima la biashara ya sanaa kama biashara, na hasa vijana wetu wa leo ambao wamerejea kuingia kwenye game, kwamba hawajapoteza muda, wako kwenye mahali sahihi, na kwamba serikali yao ipo kwa ajili ya kuwekeza. Wasisikie tu hizo bilioni, na wenyewe wako tayari kuanza kuwa ndani ya wale watu ambao tutawahesabu mwakani. Tunasema kwamba na kundi hili Nao wamefanya nini? Kwa hiyo tuko vizuri na serikali iko vizuri na tunawashukuru wasanii kwa kweli wanazidi kufanya kazi nzuri.
Na swali hapo kwenye kipato.
Au wasanii mheshimiwa, umesema wasanii ni wote wa mziki wa bongo wa kuimba tu na kufoka, au wasanii wanaojumlisha sanaa zote, yani kuchora?
Hii bilioni 15 tunazungumzia ni wasanii wa tasnia zote. Baraza la Sanaa la Taifa pale, wenzetu wa bodi ya filamu kwanza tunawacha kwa sababu wale filamu, michezo ya kuigiza tunaweka pale. Sisi Baraza la Sanaa la Taifa tunaratibu wa muziki, sanaa za maonesho, manake sanaa za maonesho ziko nyingi. Kuna ngoma, lakini specifically sarakasi.
Oh.
Ehe, unaona, lakini pia tuna visual arts, yani fine art. Hapa tuna wachoraji, tuna madesigners katika graphic design, textile design, fashion design, wote hao wako chini ya Baraza la Sanaa la Taifa. Lakini haya katika nazungumzia habari ya wasanii wanaokwenda nje ya nchi, sarakasi, wasanii wa sarakasi ndio wanaoongoza kwa wasanii wengi kwa sasa hivi ndani ya nchi ya Tanzania wanaopata gigi za kutosha kwenda nje ya nchi, na ndio wanaongoza kwenye maokoto hata kupita Bongo Flava kwenda nje ya nchi.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hizo statistics kama nilivyosema tutazitoa recently kwa place nzuri kabisa, tutaita pale BASATA.
Sawa, na mheshimiwa, hao unasema wanaingiza hizo fedha ni za kwao ama ni wanaingizia serikali?
Hizo pesa ni za kwao.
Wanakuwa wameingiza wao.
Wao wenyewe kabisa, serikali sisi kwamba BASATA pale, yani msanii akienda nje ya nchi anatakiwa kulipa 50,000 tu ndio inaenda ingia serikalini.
Umeona? Okay.
Lakini hata hivyo bado tunafanya marekebisho ya kanuni zetu za Baraza la Sanaa la Taifa kwamba Mtanzania au msanii yoyote anayetakiwa kwenda nje ya nchi, sisi tunafikiri kwamba Mtanzania atakuwa apewe kibali bure. Hata hiyo 50,000 tunafikiri kwamba sio sawa. Kwa mfano mimi nilikuwa nafundisha chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na niko kwenye umoja wa academicians wa University of Dar es Salaam.
Ndio.
Ninapoenda nje ya nchi ninaomba ruhusa tu Ikulu kwa Mheshimiwa Rais, lakini wala hanilipishi kibali chochote. Sasa kwa nini msanii kama profession yake, na tunasema sanaa lazima iwe ni kama elimu fulani na profession fulani ambayo msanii yeye yupo. Sasa kwa nini tumchaji kibali? Kwa hili ni swala ambalo tunazipitia upya kanuni za Baraza la Sanaa Taifa ili ziwe wezeshi na sio dhibiti, kwa sababu yule wa Dar es Salaam anaweza kulipa 50,000, lakini je, yule anaye kutoka kijijini?
Oh. Umetaja mapato na Ramadhan Brothers waliperform American Got Talent. Ni miongoni mwa mapato ambayo yamepatikana kwenye hizi amount ambazo unataja.
Ya Ramadhani Brothers, kwanza moja, sisi tuna baraza sana tunawapongeza sana kwa sababu kwenye ile round ya American Got Talent walifika kwenye nafasi 5 za juu, lakini kumbuka kwamba katika ile mashindano walirejesha mashindano mengine yanaitwa World American Got Talent,
Yes.
na haya yalileta magwiji, wataalamu wenye vipaji 40 walishindanishwa. Sasa Ramadhani Brothers na wenyewe walirejeshwa tena Amerika kwenda kushindana. Matokeo ya hiyo ya World American Got Talent yatatangazwa mwezi wa pili mwakani, na Watanzania wanaweza wakawa surprised. Yawezekana wakaambiwa Ramadhani Brothers wameshinda, lakini haya mimi sifahamu. Kwa tusubiri mwakani mwezi wa pili. Lakini ndio katika swala zima la sarakasi na Ramadhani Brothers sisi tunawapongeza kwa sababu wale vijana moja hawatoroki nchini bila kuwa na kibali.
Turudi kwenye mapato ya ndani. Umezungumza kwenye mapato ya nje. Je, mnafanyaje kuboresha zile mianya mianya ambayo wasanii wa muziki wamekuwa wakilalamikia, hasa wa muziki? Wanahakikisha mapato yao wanayapata sawa sawa.
Kwanza kwa ndani sidhani kama malalamiko yako mengi kwamba wasanii mapato yao wanayapata sawa sawa. Hapo wewe utakuwa kuuliza swala la Copyright Society of Tanzania, COSOTA.
Lile linashughulikiwa tunafahamu na liko kwenye utaratibu.
Kwa hiyo swala la COSOTA sisi BASATA tunadili na kwamba tuhakikishe wasanii wetu wanatoa kazi bure. Amini kazi bora, ili kazi bora hizi ziweze kuuzwa.
Asante.
Wale Copyright Society sasa wale unaweza ukawauliza vizuri, si ndio?
Mapato ya ndani wanaingiza kiasi.
Wanafanyaje, lakini haki zao zikoje na nini na nini.
Wale na kuna mtendaji mkuu pale ambao siwezi kuingilia, hiyo ni taasisi nyingine
Tunashukuru.
Sasa kwa hao wa nje, mimi labda kwa kumalizia, wamekuwa wakija kuchukua vibali, wanaeleza ni kiasi gani wanalipwa, ndio maana imekuwa rahisi nyewe kufahamu kwamba wasanii hao wameweza kukusanya hizo bilioni 13, ama mmekuwa mnajua kwa namna gani?
Kabisa. Kwanza swala la kwanza katika hilo swali lako zuri sana. Baraza la Sanaa Taifa sasa hivi linataka tuboreshe takwimu, yaani takwimu, na wasanii wetu na wale wanaoandaa matukio ya sanaa wasifikiri kwamba kwa nini Baraza la Sanaa la Taifa wanataka waonyeshe mikataba yao, wanalipwa kiasi gani. Wala hatuko katika swala la kusema kumwingilia msanii katika swala lake la uhuru wa yeye mwenyewe kujua anapata nini anapata nini, lakini wasanii wote lazima tuwe na uhakika kwamba sanaa inachangia kwenye pato la taifa, sanaa inachangia kwenye kukua kwa pato la taifa. Sasa tusipowaeleza Watanzania kwamba sanaa inachangia kwenye kukua kwa pato la taifa, yawezekana watu wengine wakafikiri kwamba bwana, sanaa kama ilivyokuwa miaka ya nyuma kwamba ni kuburudisha burudisha tu, lakini as we speak, sanaa ni biashara, sanaa ni kazi. Kwa hiyo lazima tuwaeleze Watanzania kwamba sanaa ina mchango gani mkubwa. Kwa hiyo yale mapato ya kwenda kule nje ya nchi, katika taratibu za kuomba vibali vya BASATA ipo swala la kwamba ni muhimu kuambatanisha unapoenda nje ya nchi unaenda kufanya nini, unaambatanisha na mkataba ule wa kazi ambao unaenda kufanya kule.
Okay.
Kwa hiyo ile mikataba tunayo Baraza la Sanaa la Taifa, tunaona kabisa kwamba huyu msanii wetu anaenda nje kwa mkataba wa mwaka mmoja, miezi 6, siku 3, wiki moja, na akiwa kule atakuwa analipwa kiasi gani.
Kama mkataba una ubabaishaji, mnamsaidia kwa chochote?
Mikataba kwanza moja sio tu kwamba kumsaidia, lakini hii ni rai yetu kwa wasanii wote na wadau wa sanaa kwamba Baraza la Sanaa la Taifa ndio mshauri namba moja kwa msanii, na ndio maana tuna wanasheria pale Baraza la Sanaa la Taifa wanalipwa fedha na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kutoa ushauri. BASATA ni chombo cha huduma. So, umenielewa? Kwa hiyo hata kama kuna msanii ana utata, ana ukakasi katika swala lake zima la mkataba, anakuja pale Baraza la Sanaa la Taifa, anauliza jamani, vipi? Na Baraza la Sanaa la Taifa tuna wajibu wa kumshauri msanii na kumshauri mdau wa sanaa.
Hapo hapo mheshimiwa.
Unajua, tukizungumzia msanii na mdau wa sanaa, yawezekana watu hawaelewi.
Sawa,
Meneja ni mdau wa sanaa, yeye sio msanii.
Okay, mheshimiwa, mimi naomba nikurudishe hapo kwenye makundi. Kwa maana ya wasanii wanaokuwa chini ya lebo, wanaokuwa kwenye makundi, mara kadhaa tumeona wanakuwa na huo usumbufu kwenye mikataba na wengi wanalalamika, wanaletwa kwenu na nyinyi ndio mnasuluhisha. Nataka kujua kipi hasa ambacho wasanii huwa wanakimiss kwenye mikataba yao mpaka wanafikishana mahali ambapo wanashindwa kuelewana mpaka kuja kwenu kuwaelewesha.
Wanachomisi wasanii wetu wakubwa, wasanii wetu, nikizungumzia habari ya wasanii, wanachomisi ni kitu kimoja tu, wanakuwa na interest ya kuona kwamba wanapata, yani mtu msanii akitajua fedha, yeye hata hakurupuki kwamba bwana, hivi huu mkataba ukoje, yeye ana sign tu. Kwa hiyo ni swala kubwa, hawasomi kwamba iko vipi, faida yake ni nini, kwa muda mfupi, kwa muda mrefu itakuwa na madhara gani.
hawasomi vizuri
Kwa hiyo hiki ndicho wasanii wetu wengi wanamiss. Hapa nazungumza wasanii wetu wengi, yani kuanzia wasanii wakubwa mpaka wadogo. Na ndio maana utakuta wasanii wengi wakubwa wadogo wanaambiwa kwamba ukitaka maswala kwamba unavunja mkataba, maswala ya kimahakama nini na nini, utakuta mikataba mingi inaonyesha kwamba wasanii mahakama yao ni nje ya Tanzania. Wakati wangepata ushauri kutoka Baraza la Sanaa la Taifa na wale ambao wanawapa mikataba, sisi tungeweza kuwashauri kwamba bwana, kanuni za nchi za ndani ya nchi, I mean ndani ya nchi ni rafiki na zinawezesha na mambo yao yote yangeweza kutatuliwa ndani ya nchi. Lakini pia wangeelezwa kwamba Baraza la Sanaa la Taifa lipo kwa ajili ya kuwatetea wasanii. Wasanii wengi wanakuwa hawajui, wanafikiri BASATA ni kufungia tu.
Kuna
Lakini tupo kwa ajili ya kuwatetea wasanii.
Kuna kawaida labda msanii ameenda kinyume na maadili labda Tanzania, alafu anapata tamasha nje ya nchi. Nyinyi mnafanyaje? Mnatoa kibali au hata kama akiondoka ataondoka tu, hamwezi kumshughulikia kwa namna yoyote ile?
Kanuni za Baraza la Sanaa la Taifa inasema msanii yoyote inabidi aombe kibali kwenda nje ya nchi, anaenda kufanya nini? Hizo ndo kanuni zilizopo.
Ikitokea ameenda tofauti,
Ikitokea ameenda tofauti,
au unamwona tu yuko huko anafanya show, nyewe hamna chochote, taarifa zozote.
Hiyo swala lipo, tunafuata kwamba uzuri kwamba sasa hivi dunia iko kwenye kiganja. Yaani kiganja manake, yani wewe unatembea na simu yako, dunia yako iko pale. Lakini pia mafanikio yako ya sasa hivi katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia yanategemea kwamba wewe anakufahamu nani, umejitangaza vipi.
Mheshimiwa. Dokta, mimi nipende kufahamu pengine kwa upande wako, nyinyi kama BASATA mmekuja na ishu za miongozo. Kwa sasa hivi mapokezi yamekuwaje kwa wasanii kuhusiana na miongozo nyinyi kama serikali mnavyoitoa?
Ya, swali zuri sana. Mimi nafurahi kuwatangazia Watanzania na wasanii kwamba mwongozo wa maadili katika kazi za sanaa umepokelewa vizuri sana na wasanii na wadau wa sanaa. Mdau wa sanaa hapa namfanya mfano ni radio presenter. Yule ambaye yuko kwenye radio fulani, kazi yake ni kupiga nyimbo kwa ajili ya jamii. Huyu naye ameupokea mwongozo vizuri sana. Na hii ndio ilikuwa swala zima ambalo linafanyika. Na kwa nini wasanii wameupokea mwongozo wa maadili vizuri? Ni kwa sababu Baraza lao la Sanaa la Taifa namba moja limekuwa sisi ni rafiki wao, sisi ni wao kama Baraza la Sanaa la Taifa. Ni baraza la kwao. Mtu akishaona kwamba hiki chombo kiko kwa ajili yangu mimi, hawezi kukichukia. Na wasanii walio wengi mpaka sasa hivi tunazungumza hawajalichukia Baraza lao la Sanaa la Taifa. Tuna mwaka mmoja na zaidi, na wao wanakuwa wa kwanza kuja kuchukua miongozo, lakini pia kwenda kwenye website ya Baraza la Sanaa la Taifa www.go.tz, wana download ule mwongozo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo wameupokea vizuri. Na nitoe mfano tu mmoja. Juzi radio fulani kubwa sana hapa ya burudani, nikizungumza radio burudani, yani hapo ukizungumza habari ya radio za burudani, huwezi kuwatoa Clouds, huwezi kuwatoa EFM, huwezi kuwatoa Wasafi. Mpaka wale watangazaji wasema, "Dokta, bwana tumepokea nyimbo hapa za wasanii. Msanii mmoja hapa mkubwa sana, lakini tumesikiliza tunataka kwenda hewani, lakini kuna wimbo mmoja tunaona kama hivi huu wimbo kweli mwongozo?" Sasa tayari unaanza kuona kwamba mwongozo umeshapokelewa na watu wameanza kuufanyia kazi. Lengo la BASATA sio kuwa hapa juu kama serikali, usifanye hivi, usifanye hivi. Lengo letu kubwa ni kwamba kumwezesha msanii na mdau wa sanaa yeye mwenyewe, hata ninyi waandishi wa habari, mwongozo unawahusu. Mko hapa, mko wengi, kabla hamjaweza kutoa habari ya aina yoyote, mwongozo unawahusu. Kwa hiyo mwongozo umepokelewa vizuri, na mimi kama msimamizi wa tasnia ya sanaa na burudani ninaamini kabisa kwamba mwongozo huu utatuwezesha na tutatoka vizuri.
Tukushukuru kwa muda wako.